Katika kile kisa cha Daathur, kisa ambacho kwamba ni maarufu, wamekwenda katika vita Rasulullah SAW sallam, wale walioendea vitani wakakimbia katika majabali wakajificha. Sasa Mtume SAW sallam akaenda akakaa chini ya mti, akavua nguo yake ilikuwa amenyeshewa kidogo, akaianika, panga lake akaliweka pale juu, akakaa chini ya mti akapata usingizi. Sasa huyu Daathur ambaye kwamba alikuwa ni kiongozi wa wale ambao kwamba walikuwa wanaenda kupigwa vita, akaja Daathur akamnyemelea Mtume swalla sallam. Alikuwa Mtume hana bodyguard, akafika mpaka pale akatoa panga la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu angalia uungwana, huyu ni kafiri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni adui yake, lakini pamoja na hayo watu wa zamani walikuwa ni waungwana. Hakuweza kumuua akiwa amelala, akabidi amwamshe. Ili kwa zamani ukimuua mtu aliyelala ni aibu kubwa sana, utapata aibu wewe, watoto wako, mpaka wajukuu. Wewe babu yako nani fulani? Ah, babu yako muoga, aliua mtu aliyelala. Je, leo Israeli anavyofanya, watu wamelala usiku wa manane, wanateremsha mabomu, alfajiri wateremsha mabomu. Ule ubinadamu pia umekosekana. Sasa Daathur akamwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaamka, man yamnauka minni ya Muhammad. Sasa Muhammad akoniambie, nani atakuzuia, atanizuia nisikuue wewe Muhammad? Hapa nikiangalia huna bodyguard, hakuna Umar, hakuna Bakar, hakuna Ali, ni mimi na wewe tu, na wewe huna silaha, mimi niko na silaha. Nani atanizuia nisikumalize? Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kubabaika, kwa tawakkul aliyokuwa nayo akamwambia Allah. Pale pale jina la Allah likamwingia katika moyo wake Daathur, akatetemeka, panga likaanguka. Akamgeuzia sasa, waman yamnauka minni ya Daathur, sasa na wewe niambie, nani atanizuia nisikumalize? Nani atakutetea? Lata na Uzza anawajua, lakini anajua kabisa hawa ni sanamu, hawezi kunisaidia. Akaambia, bana, huruma yako, wewe ni kijana mzuri, tunajua yuko katika familia mzuri. Tukaambia bana, nenda, shakusamehe. Yule bwana hakuamini, akawa anakwenda polepole, anajaribu kuangalia na side mirror, je, nimeambiwa niondoke ndio mtume anivamie kwa nyuma. Akiangalia anaona mtume amerudisha panga lake, amerudi kulala. Ikawa Daathur sasa arudi kwa mtume saa sallam, akampigia goti, akamwamsha, akamwambia Rasulullah, hakuna dini nilikuwa nachukia kama dini yako Uislamu, na ilikuwa hakuna mtu nayemchukia katika dunia hii kama wewe Muhammad, lakini leo kwa msamaha wako hakuna dini nilikuwa nachukia.